Karibu mwana Azam FC katika show yetu ya kibabe kabisa, Azam FC TV. Tulionao hii leo, watoto zaidi ya 100 waingia hatua ya mwisho ya majaribio kujiunga na Academy ya Azam FC.
Waliambia hawai saa moja. Kunatoa magoli.
Usilie kwa sababu gani?
Under 15 next week yani. Sawa eh? Yaani wiki inayokuja ile.
Mpira nimeanzia Morogoro.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali kupambana na maambukizi ya Uviko 19, kikosi cha Azam FC chapata chanjo dhidi ya virusi vya korona.
Naam, kipenga ndio hiko tena kikipulizwa kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Tukitumia vijana kutoka kwenye academy na waliokuwa kwa mkopo, Azam FC yatinga nusu fainali ya kombe la Kagame huku ikiupiga mwingi wa kutosha.
Sana kwa hizo hili shalamisha mchanga tena. Wow! Wow!
Kuyapata haya na mengine mengi, twende sambamba. Tunaanza kipindi chetu kwa ripoti ya majaribio. Kwa siku 4 mfululizo kuanzia Agosti 6 hadi Agosti 9, Azam Complex Chamazi iliikaribisha vijana wa chini ya umri wa miaka 17 na chini ya miaka 20 kufanya majaribio ili kuingia kwenye academy.
Tayari, haya nendeni pale.
Siku mbili za kwanza, yani Agosti 6 na 7, ilikuwa maalum kwa ajili ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 17. Vijana zaidi ya 1000 walijitokeza asubuhi na mapema siku ya kwanza Agosti 6. Mchakato ulianza kwa kujiandikisha majina ya wote waliofika sehemu ya tukio. Alafu kazi ikahamia uwanjani ambapo mambo yalikuwa namna hii. Vijana kutoka sehemu mbalimbali nchini walijitokeza huku baadhi ya wazazi wakifika kuunga mkono jitihada za watoto wao.
Weka pale kwenye kiti.
Mchujo ukafanyika na raundi ya kwanza ikavusha watoto 125.
Kwa majina naitwa Hamza Ali Nyahega, nimetokea Mwenge Sports Academy, nimekuja hapa kufanya majaribio na kwa bahati nimepata nafasi.
Mmoja mzuri kocha, tumejitahidi kucheza lakini bahati mbaya ndio hivyo imetokea, ni matokeo ya mchezo.
Ukafanyika mchujo wa pili na kupata vijana 36 ambao waliingia siku ya pili ambayo ni Agosti 7. Nayo kama utaratibu ilianza kwa kuandikisha majina kwa watoto wote waliofika uwanjani. Baada ya hapo ukaja muda wa kupima yaliyomo kama yamo ndani ya kiwanja.
Mpira kweli sawa ya pili ya huyu anakimbilia mpira. Nimemweleza wa kwanza.
Jina naitwa Joshua Anthony, nimetokea Arusha, nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matayarisho na nashukuru Mungu nimefanikiwa kuingia hatua inayofuatia. Mashindano nimeona mazuri kwa sababu usimamizi nao ni mzuri tunaopata kutoka kwa Azam. Nawashukuru sana Azam. Nawaahidi tutegemee mazuri kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu na nilitamani siku moja nifike mbali kimpira.
Kwa jina naitwa Shedrack Kasim Msafiri, nimetokea Kinondoni. Nafurahi sana kwa kupita hatua hii kwenda hatua nyingine, hatua ya makundi. Asanteni sana. Niliamua kuwa goalkeeper kwa sababu nilipenda. Nilikuwa naipenda sana nafasi ya goalkeeper. Ananivutia katika nafasi ya goalkeeper ni Ramadhan Kabwili.
Naitwa Asmani Kulwa, natokea Twangoma, umri wangu ni miaka 14. Majaribio nimeona rahisi kwa sababu ticha yangu alichonifundisha nyumbani ndo nimekuja kufanyia kazi hapa kwenye trial. Kwa hiyo nashukuru sana, nimepita kwa uwezo wa Allah, nilikuwa namuomba sana Mungu na Mungu kaniwezesha, nimepita. Kwa hiyo namshukuru sana. Mpira nimeanzia Twangoma, nilikuwa nafanya mzaa mzaa tu kwenye mpira, walikuwa wanapenda kuniita, walikuwa wananiambia sijui sijui, lakini kwa uwezo wa Allah nikasema sikati tamaa. Nimewezesha sasa hivi kama hivi nimekuja kwenye trial nimefanikiwa. Wale wakopo wanapiga vijembe kaa nyumbani tu hujui, na wameona shughuli yangu.
Kwa majina anaitwa Sharifu Hamisi Wilson. Nina umri wa miaka 14, naishi Buza. Ni kujiamini na experience ya kushiriki katika matrial tofauti tofauti ndio kilichofanya kunionyesha mimi tofauti na wengine. Nimeiona nzuri kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti, naweza kupata competition kutoka katika watu ambao sijawazoea. Tumeweza kuunda hapa timu ndogo, lakini tumeweza kupata matokeo.
Kwa jina naitwa Hussein Hamadi Jumbe, na umri wa miaka 16, natokea Kijitonyama. Nianza kucheza mpira nikiwa Msasani tulipokuwa tunakaa mwanzo katika timu ndogo ndogo tu za mtaani. Tulipohamia Kijitonyama nikaanza kucheza kwenye klabu ya Kijitonyama United. Then Kijitonyama United yalitokea mambo kadha wa kadha, timu ikapotea, nikajiunga Kijitonyama Chipukizi. Mpaka sasa hivi hapa nilipo nimekuja kuonyesha uwezo wangu kwenye hii trial ya Azam. Trial ya Azam kwangu mimi nimeichukulia ni nzuri sana, kwani tangu nilipopata taarifa tu kuhusu trial nikajua kuna jambo la muhimu limeandaliwa na watu wanaojua mpira. Nikaona nije nisogee nionyeshe, labda naweza nikapata nafasi ya kuonekana.
Majina naitwa Samir Saidi, na miaka 14, natokea kwa Azizi Ali Mtoni Mtongani. Majaribio na kauli nimeona mazuri kwa sababu watu wengi wamecheza, wengine wamechaguliwa na wengine watachaguliwa kwa siku nyingine. Mimi nimeanza mpira nikiwa nyumbani mtaani kwetu, tulikuwa nacheza mpira tu nyuzi banana. Baadaye mama 2018 mama akanichukua. Kuna mtu alimshauri akamwambia hivi, huyu mwanao inabidi umpeleke Azam, kwa uwezo wake niliouona anaweza hata akachaguliwa kule. Na kweli mama akanileta hapa. Tangu 2018 nimecheza vizuri, nimepomasi vizuri mazoezi. Kwa sasa hivi nishakuwa hapa na nimechaguliwa.
Zaidi ya watoto 600 walijitokeza siku ya pili, na baada ya mchujo watoto 27 wakapatikana. Watoto hao 27 wakaingia kwenye mchujo wao na wale 36 wa siku iliyopita. Hatimaye wakabaki watoto 22. Hivi sasa watoto hawa 22 waliobaki wanasubiri mchujo wa mwisho ambao utawakutanisha na wale waliokuwa kwenye academy msimu uliopita ili kupata watoto 25 ambao wataingia kwenye academy ya Azam FC.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa hali yenye ametuamsha asubuhi na watu wameripoti walikuwa wengi. Tulikuwa kwenye majaribio ya kundi la under 20. Ni kwamba kwa jumla tu watu walikuwa vizuri na afya ile imeruhusu. Tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Tulikuwa tunatarajia tuone idadi kubwa sana, lakini ikawa imepungua.
Kwa hiyo tulikuwa tumetarajia, tulikuwa tumejiandaa kuona kama tutapata watu zaidi ya 2000, lakini tulikuwa hatukufika kwa hiyo hali. Ni kwamba wenye waliripoti leo kulikuwa 816 ndio tumeanza nao, tukaanza mchakato wa kwanza, tukakwenda tukapunguza tukawa 816, tukawa tunaanguka kwenye mchakato wa kwanza, tumemaliza kwenye 125, na wenyewe tukasema tuwezi kuwa idadi bado kubwa, tukasema tujaribu tena kupunguza, tuone tutafute mwenyewe kwa bora zaidi. Kwa kuanguka kwenye bora zaidi tunamalizia mwisho tunapata kutoka 125 tunapata 35. Sasa hao 35 tunakuwa wenye tunaona kama walipata walikuwa bora kwenye kundi la leo. Tukitizama taarifa zenye tumetoa kwenye vyombo vya habari, kama tumesema majaribio ni siku mbili. Sasa siku mbili hatuwezi kusema tu tumechukua wa leo, kama tunachukua na siku ya kesho tunawapa wengine nafasi ya kuripoti kesho, mwatajaliwa kuripoti, Mungu amrahisishie afike salama. Ni kama tuko na wao 35 wanakuja pembeni, tutachukua wenye watakuwa wameripoti kesho, tutaanza mchakato wao na wenyewe asubuhi ili tuone tunapata idadi gani. Idadi tutakayoipata tutajumuisha na wao 35, afu tutawachanga wote, afu tutafute tena idadi ya mwisho kwa ili kundi la siku mbili ya majaribio tupate idadi ya mwisho. Ina maana kama kesho kama mida kama hii tutakuwa tumepata kundi lizuri ya idadi la mwisho linakuwa tunasema tumefuata majaribio siku mbili, tumepata idadi kadhaa.
Hata hivyo, zoezi hili halikuwa jepesi hata kidogo. Miongoni mwa waliokuja kufanya majaribio ni James Asheri, dogo wa miaka 13 hivi kutoka Pugu jijini Dar es Salaam. Umri wake sio miongoni mwa wale wanaotakiwa kuwepo kwenye majaribio haya, lakini hii haikuwa habari njema kwake.
Leo tunachagua hawa wakubwa wa under 17 na under 20. Alafu mpira unajua. Umeelewa sijui? Mimi ndo mwalimu nimekuangalia na mpira unafanyaje?
Ndio.
Unajua. Kwa hiyo usilie, unaweza yani wiki ijayo wewe njoo. Unaitwa nani?
James.
James nani?
Asheri.
Unaitwa James Asheri nani?
Joseph.
Josefu. Basi wewe hapa kuwa na amani, niangalie mimi. Kuwa na amani, ukitoka hapo umwambie baba, wiki ile kule Jumatatu wataitwa under 15, wewe utakuja. Sawa eh?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo usilie, hujapoteza yani. Mimi nakwambia wewe mpira unajua kwa sababu tumekuona. Sijui umenisikia?
Ndio.
Umenisikia? Sawa James?
Ndio.
Sawa James eh? Wewe usilie.
Baada ya kueleweshwa, aliambiwa arudi nyumbani akamweleze mzazi wake kwamba amerudishwa kutokana na umri wake. Lakini cha kusisimua zaidi, dogo akarudi siku ya tatu ya majaribio akiwa na mzazi wake.
Kijana wangu huyu yeye, yani yeye kila siku ananiambia baba, mimi bwana, mimi nipeleke akademi yoyote nikaanzishe mpira. Hasa na mimi nakuaga kama niko busy busy kidogo, ila sema sasa walinifuata hadi wa ambao wanacheza nao uwanjani kule. Wakawa nasema huyu mtoto mbona kila siku yeye anasema bwana, yeye anataka yeye kwenye mpira tu. Kama mpeleke kwenye akademi yoyote akasome mpira, akasomee acheze mpira. Ndo juzi sasa yeye akaja yeye mwenyewe huku nani, alikuja yeye mwenyewe peke yake. Alivyokuja huku akasema baba, kule wanakuita, twende wote Chamazi kwenye uwanja wa Azam, tuende kule ukawasikiliza wanasemaje. Ndo leo hii nimekuja naye. Ratiba yake ni nzuri ya kama shuleni kule. Shuleni tu masomo yanaendelea vizuri. Ila sasa yeye anakuaga akajiwekea muda wake, yani akishatoka shule ana muda wa kwenda mazoezini, akishatoka mazoezini basi ni kurudi nyumbani tena kuja kujisomea mboni nyumbani hapo. Nishamsupport sana, namnunuliaga viatu, maana ananiambia baba, kiatu cha mpira kimeisha, nanunua jezi, soksi, ambao vitu hivyo mimi sijawahi kupitia, mambo ya mpira nini mimi sijawahi kupitia. Ila sasa yeye akiniambia kwamba baba, nimeishiwa kiatu cha mpira, nanunua. Na mara nyingi sana kuna wale walimu wake ambao wanamfundisha huko, akienda wale makocha wake wanampa zawadi ya viatu vya mpira. Anakuja pale ananionyesha, baba, nimepewa leo kiatu cha zawadi hichi. Katika wachezaji wote pale mimi ndo nilipewa zawadi ya hichi kiatu hichi.
Mpira nimeanzia Morogoro, nilipofika huku nikaja kwa baba yangu, kwa baba nikapata timu pale Pugu. Nilipopata timu tunaenda safari Masandalendi kule mbele kule Jakaya. Tulikuwa tunaenda tukawa tunaingia kwenye ligi tunacheza. Mimi shuleni naenda asubuhi, tunatoka saa 8. Saa 8 nikija nyumbani nafanya kazi, saa 10 naenda mazoezini. Nikisharudi ndo kujisomea.
Hii inaonyesha ni namna gani Azam FC inabeba matumaini ya maelfu ya watoto Wa Kitanzania katika soka hapa nchini. Baada ya kukamilika kwa majaribio ya vijana chini ya umri wa miaka 17, zoezi likahamia kwa vijana wa chini ya umri wa miaka 20 Agosti 8 na 9. Siku ya kwanza ikawa Agosti 8 ambao watoto zaidi ya 800 walijitokeza. Kama ilivyo kanuni, wakaanza kwa kujiandikisha majina, kisha mambo yakahamia kiwanjani. Watoto 35 wakapatikana kushiriki. Wakati zoezi likiendelea, mmoja wa wachezaji wakubwa hapa nchini ambao wametokea kwenye akademi ya Azam FC na kupita katika mchujo kama huu ambao umefanyika hivi karibuni, Shaban Idi Chilunda akatokea na kutoa ushuhuda wake.
Kwanza ni kitu kizuri kwa Azam, kwa soka la Tanzania, sababu hii inaonyesha ni kitu gani, ni namna gani Azam ina support vijana. Na sio ina support tu, matunda yanaonekana, sababu ni kuna vijana wengi katika ligi kuu, hivyo nje ya ligi kuu wamepitia kwenye trial, yani trial, mwanzo wa trial kama hivi academy, mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea ya kiprofessional ya ligi kuu. Kwa hiyo hii moment mimi naikumbuka sababu nimekuwa nimetokea huko, na sio rahisi na sio ngumu ya hivyo watu kama wakashindwa kujitokeza, watoto wakajaribu bahati yao. Kwa kama mtoto tu ana talent, na nimekuja hapa naona wapo vijana wanaonyesha, wanajitahidi. Kwa hiyo ni mimi na vijana wengine wengi, safari yetu ndio imetokea hivi. Yaani hakukuwa na njia ya shortcut kuingia labda sijui kwenye academy kwenye nini. Tulitokea hapa hivi hivi watu wengi wengi, I don't know walikuwa watu wangapi. Nakumbuka mimi trial yetu ilikuwa 2014. Kwa hiyo kitu ninachosema tu ni kuwashukuru tu Azam na waendelee kuwa na moyo huo wa kuwasaidia vijana, na vijana pia wajitokeze kama hivi, sababu huwezi kukaa tu unasema mimi sifanikiwi kwenye mpira wakati fursa kama hizi zinatokea, haumleti kijana wako au kijana mwenyewe. Naona mitandao sasa hivi mingi, vijana wengi wana simu, wanaona fursa anakuja, na wenyewe sisi tumesaidia kuposti kwenye status zetu kwenye nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na mimi najivunia hivi kuwa miongoni mwa mchezaji ambaye nimetokea kwenye mchakato kama huu hapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Agosti 9, 2021, kikosi cha Azam FC kilishiriki katika zoezi muhimu zaidi kwa afya, yaani chanjo ya Uviko 19. Zoezi hili lilifanyika kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, likishirikisha wachezaji wote wa kikosi cha kwanza na benchi la ufundi. Na hivi ndivyo zoezi lilivyokuwa.
Azam Football Club, wachezaji na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi walikwenda kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, kitengo cha hospitali ya moyo kwa ajili ya kupata chanjo ya Uviko 19. Mwitikio umekuwa mzuri kwa hata wale wengine ambao hawakufika kwenye zoezi hilo kwa sababu ya moja au nyingine, na hata wale ambao wameenda kuchanja wameamka vizuri, tofauti na labda taarifa tofauti ambazo huwa zinakuwepo kwamba chanjo hii ina madhara na inafanya watu labda wawe dhaifu na vitu kama hivyo. Lakini watu wote waliochanja wameamka vizuri, na hivi tunavyoongea wengine wako mazoezini kama ambavyo wanamchezo wanatakiwa kufanya. Tunatoa wito kwa watu wote ambao bado hawajapata chanjo kwenda kupata chanjo, kwa sababu ndio sayansi inavyotuelekeza kwa sasa, kwa maana kwamba tumekuwa tukiishi maisha ya sayansi miaka na miaka. Tumekuwa tukifanya vitu vingi vya sayansi, tunakula sayansi, tunalala sayansi. Kwa hiyo sayansi haiwezi kutupoteza wakati huu, ili hali maisha yetu makubwa sana yametolewa na sayansi.
Ni muda wa kwenda kupata chanjo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa katika sehemu sahihi ya kupambana na maambukizi ya Uviko 19 kama ambavyo rais wetu Mheshimiwa Mama Samia anatuhimiza. Yeye amekuwa mstari wa mbele, yeye mwenyewe akichanja. Shirika la Afya Duniani linasisitiza hilo na hata wizara yetu ya afya inasisitiza hilo. Kwa hiyo sisi kama klabu tunaungana na taasisi zote za kimataifa na za hapa nyumbani pamoja na serikali kwa ujumla kutoa wito kwa watu kupata chanjo kwa ajili ya usalama wao binafsi, wa wapendao na taifa kwa ujumla.
Michuano ya 43 ya Kombe la Kagame imeingia katika hatua ya nusu fainali na Azam FC ikitumia wachezaji wake wa academy kufuzu kucheza hatua hiyo muhimu. Katika mchezo wa kwanza, Azam FC iliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya KCCA ya Uganda. Katika wachezaji 11 walioanza ni mmoja tu, Idi Kipangwile, ndiye hakupita katika academy ya Azam FC. Hata hivyo, baadaye akatoka na nafasi yake kuchukuliwa na Wilbert John ambaye ni zao la academy na kufanya wachezaji wote 11 uwanjani kuwa ni mazao ya academy. Hii ni kwa mara ya kwanza kufanyika nchini na ni mara chache sana hutokea duniani. Hii ndiyo tafsiri halisi ya kikosi kipana na kauli mbiu yetu ya timu bora, bidhaa bora. Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari ijayo, asante na kwa heri.